Nione salamu ya mtoto wetu. Salamu, salamu, salamu. Tumekuja hapa kwa siku ya leo kuomboleza familia ya Dr. Wycliffe nende kholo Bamukoya, kanisa ambaye imesimamia matanga haya, tunasema pole. Okay, mutie mnauli. Na kabla tuendelee, tuko hapa na mgeni, lakini si mgeni kwa hii matanga ama Western, ni bibi ya waziri Oparanya, ni bibi yetu. Bibi anakuwa ni ya ukoo. Si ni namna hiyo? Tunataka atusalamie na atuambie waziri alimtuma na atuambie nini, kama vile bibi ya Mheshimiwa Francis Atwoli amekuwa hapa. Sirisia hii inajulikana, si ati haijulikani. Sirisia inajulikana ulimwenguni mzima. Kwa hivyo, madam, karibu.
Asante sana, asante. Family ambayo imefiwa ya mtoto wangu Emily na mjukuu wangu mwenye amelala, kanisa na Mheshimiwa Waluke, all the dignitaries here today. Nawasalimia, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Priscilla Oparanya. Nikisimama hapa niko na rambirambi za CS wa Cooperative and SMS kwa msichana wake Emily, and I'm sure you talked, he called you. Yes, na family Oparanya kwa jumla. Nimekuja kuwakilisha kwa kusindikiza huyu mjukuu wangu. Mimi nilikaa nikingoja labda nikaletewe kakadi kakuja kucheza harusi. Sasa mimi nakuja harusi ile mbaya ya mwisho kabisa, ni huzuni. Wakati Emily alipata hao watoto Job na marehemu, sisi na Mama Catherine, just wave, ndio tulikuwa walezi kama shosho, na tukafurahia. Hata wakati nilikuwa first lady katika Kakamega County, mtoto alitoka ng'ambo na tulikuwa tunafikiria tumweke Kakamega County, and then tukaongea na msichana wangu Emily, tukajua atapata culture shock from ng'ambo kukuja kwa village, na mtoto ni Nairobi born. It was going to be a challenge for her. Kwa hivyo mi naongezea tu kusema pole, pole, pole mama, tulia, Mungu ako na sababu. You are a prayer warrior, lakini hii imepenya ikakufikia. Mungu ako na sababu. Mama Fanis pia ni prayer warrior kwa hiyo kanisa yetu ya ACK. Hii imepenya, imeingia, si kuna sababu? Na hii ikitokezea, mazuri inakuja. Wakati nilipigiwa, yule mtu nilijua ni mgonjwa, ni kijana. So it was hard for me to believe, kwani ni Naomi ama ni Job? Lakini Mungu ako na sababu. Watu wa Sirisia, mlio? Ai, naona mnapenda mbunge wenu sana. Huyu ndio chairman ya wabunge wote wa Western. Sio ni kofia mzito. Na tena ni rafiki ya CS Oparanya. Huyu mbunge wenu, si ndio? Tunakumbuka vile walikuwa wanaenda kumnyonga. Sisi wote tulilia. Vile tumelia huyu mjukuu wangu. Aki Mungu azidi kuwabariki. Na Baba Naomi, hata wewe umefanya kitu kwa parish yangu, ulituwekea tiles kwa madhabahu. Tunakushukuru sana, Mungu azidi kukuongoza na kuongeza. Na hii matanga ya Naomi, can we learn something from that? Ituweke pamoja kikanisa, kifamilia, kisiasa, si ndio? Huyu msichana mwenye analala hapa ni wa maana.
Hatujui jana, kesho angekuwa nani, angekuwa mtu mkubwa sana. Unaona hao watu wote wamekuja kwa ajili ya Naomi, sio? Ni dalili. Mbarikiwe sana. Na gavana CS alisema nikusalimie, na anasema unapoomba kura kwa watu wa Sirisia wafanyie kazi vile yeye alifanya Butere, na Mungu awabariki.
Hakuongeza umoja. Iko. Haya, tutaenda haraka kwa vile naona mvua inakuja. Tuko hapa na viongozi wengine, MCA wetu Mtiembu, MCA Nangulu, wote wameongea. Nimepaki, niliona hapa ama ametoroka. Ako wapi? Nimeona Namlala. Namlala, karibu usalimie watu. Hapana, wacha acha aongee siku.
Asante sana mheshimiwa wa area hii, kanisa andalizi, familia ambayo imepoteza, waumini wote ambao wamefika hapa siku ya leo, hamjamboni? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Jonathan Namlala Nyongesa, na niko hapa kuomboleza na ninyi wote siku ya leo. Wycliffe ni rafiki yangu wa zamani, kwachowa naye. Nono natibia, aba sesindu natibije ita, sekali kario? So pole sana Wycliffe na familia kwa kumpoteza Naomi. Huyu ni msichana wetu ambaye alikuwa bado mdogo na angetufanyia mambo mengi katika huu ulimwengu, hasa hii constituency yetu ya Sirisia. Ya mwisho, nafikiri wengi wenu mnanijua. Si mnanijua? Mimi nilizaliwa katika hii constituency hapo Kolani, na wakati tunakaribia next year, tuko na nafasi ya kucompete na mwenzangu. Sa kitu ambacho mimi mwenzangu, the current MP for the area. Saa hii, Bwana Waluke, nafasi ni yako na ninakuheshimu. Kwa hivyo uendelee kuongoza na ujue kwamba mwaka ujao ni mimi nimeconsult my partners, my networks, my collaborators, wamenipatia ruhusa ya kwenda kufanya nini? Kusimama ili nipambane na wao mwaka ujao. Kwa hivyo kwa haya machache, mimi nasema tu Naomi uende salama. Asanteni sana.
Nyinyi sasa. Halo? Si ameongea? Mimi kazi yangu ni kumpea nafasi aongee. Sasa ubaya nampea nafasi, anatetemeka, anashindwa kuongea. Angesema mimi naomba kura, anasema ameomba, ati watu wamemwambia asimame. Watu gani wewe? Wewe omba kura, watu ndio hawa. Tena unaona wapiga kura unaogopa. Wacha tuache hiyo kwa vile mvua inakuja. Amulala bali endu khusindu silikho. Basi abali silikho nono endalo ya luno akhaba soda. Akhaloma ari ari. Nono mwikhale tayari. Wewe unaenda wapi? Senator Wafula Wakoli. Gani? Uko na pesa ngapi? Ne kuja useme ulete pesa hiyo. Hapana, ameleta pesa, wacha, pesa inatakikana kwa matanga, ala.
Poleni sana. Kwa majina ni Willis Waluke. Daktari Wycliffe ni cousin yangu. Kwa hivyo mimi nazaliwa kwa hii kijiji, nimelelewa kwa hii kijiji. Na Naomi, watu wamesema hana maneno mengi, lakini ako na maneno mengi. Baba yake ndiye hana maneno mengi. Kwa hivyo amenifuata mimi, juu mimi pia niko na maneno mengi. Kwa hivyo nimesema nimekuja kuwakilisha kiti ya useneta, na mimi mwenyewe ndio nataka kiti cha useneta hapa Bungoma County. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Waluke, ukishika Mheshimiwa Tim mkono, shika mimi pia mkono, kwa sababu hii jina ya Waluke ni jina ya siasa. Kwa hivyo msichanganyikiwe. Mheshimiwa ni mweupe, mimi ni mblaka. Sisi wote ni Waluke. Waluke akiwa huko kwingine huko, mimi nikuwa kwa seneti. Khurura ikobe, khurusia likhutu, mala khuhakikishe mbo sisindu nisio balanga bali Ford Kenya khwasikhile mwiloba. Na nenye mbole Mheshimiwa Nangulu nandi, wakhabola Mheshimiwa Waluke oli ache aime chinetwork, lakini sesi nenye khurume nandi chobole Mheshimiwa Lusaka, akhubela niyo chief campaigner ya president. Aile cha agenda chefwe. Na Mheshimiwa Waluke, hii barabara ya kutoka Mayanja ikienda Sirisia, kama haijaisha ikifika wakati wa kura, safari ya Singapore haitafika, tutairudisha Sikoi, itakuwa Sikoi. Kwa hivyo, asante chairman, natoa shilingi 1,000 kwa mama ya Naomi. Waste time yangu. Haya, haya, wote njia ndio hii. Wote. Huyu ameharibu hata, shuka haraka, haraka tena, speed, speed. Shuka kabisa hata na, yaani tuna waste time, mtu na shilingi 1,000 atu waste time na hakuna kitu anaongea. Wewe ni nani unasema safari ya Singapore ya president wewe? Kwenda huko, hata ona sura yako vile. Unakaa sura mbaya. Haya, si mwaulira? Haya, sasa munyamaze, msikize kimakini kabisa. Sasa ni siasa. Najua hao waliharibu kuchukua muda. Mulola nanu niye mulola mukone eta hiyo? Oh, Nangulu. Nangulu wanala yelukhanga busa ari ario sasa namna hii. Akisikia kufinya anatoroka. Yeah. So, lakini leo kufinya iko na mlala. Kwa hivyo msitoroke. Chisendi nicho balile mu county icho chosi. Ali nenacho akharusia nano. Na akharusia ta, na ukitoka, ukikosa kutoa, utaenda kabisa na hutasimama mahali uongee. Mwaulile? Abane mumunyola ne mumuyila sa rieng, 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 rieng. Rieng speed, mwaulile? Sama khulomela nali akharusia. Endale ye Butunde kaloma ne atima yepa munju ne bamufungilamo. Kelukha. Sasa bukula likoti liewe. Sawa. Mimi sitaongea leo. Maongezi ile ambayo imeongelewa hapa ni mingi sana. Maongeo naongea hapa ni ya Tim Wanyonyi peke yake. Mwaulile? Na sitaongea because Daktari Songwa aliongea. Wanajua uzuri yake. Kwa hivyo watu wa Nairobi, watu wale wametoka ikiwa Kisumu, kila pahali, nataka kusema asante kwa kukuja kwenyu, asante kwa kusimama na sisi kwa msiba huu wa mtoto wetu. Pole Bamukoya, pole kanisa, pole Sirisia constituency. Sisi ni umanye Bamukoya bano nibo bajoya esese. Sinajoyela angelekha basakaya nano. Nono ata nibo babenjoyanga. Lakini siasa bibyama byakila banjilukha banjibebea. Busa andi nibo balia byase ne bakonakho bwene. Lakini nono nga siasa ye bibyama yecha nebela musiama esio, nebaloma bali Waluke,
Sekhumwenya ta Bamukoya bano, lakini nibo basasi base, nibo banjoya esese. Balifubia enunilanga enyuma, nanulilanga ebwene yeyo. So heshima yange ne Bamukoya eliyo, mala selirurawo ta, ne kakila history remains. Kenya hii kuna maneno mengi, na hatutataka mchezo kwa hii siasa ambayo inakuja ya 2027. Nimeambia hata daktari jana na juzi kwa simu na jana nyumbani, nataka tukue team hapa. Saa ile mimi naenda kutafutia William Ruto kura huko nje, daktari anashikilia, anashikilia akitembea. Mambo ya matanga itaisha, hiyo ni yetu na ni kawaida. So nataka tukitembea, tunatembea na yeye, tukisema tupita hapa namna hii na kura ya Wamukoya yote, che Bamukoya chosi. Tunataka umoja, watu ya Vihiga, nimeona hapa ya Butere, ya Bunyore, peleka ujumbe huko ya umoja ya sisi kama jamii ya Waluhya. Kama wewe ni mtu uko hapa Mkikuyu, Mjaluo, kama wewe uko hapa Mkisii, kama wewe uko kabila yoyote, hata Mkalenjin, hapa ni kwako, hapa ni kwenyu. Feel at home. Hatutaki mambo ya ukabila, na ndio nimesema hao kabila ambao nimehesabu hizo, muoane. Oana na watu wangu hawa, oana, oana, oana. Oana kabisa. Na si kuoana peke yake, mnaoana na mnazaana. Sawa, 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 namna hiyo. Tunataka tutoe ukabila, tunataka watoto mixed, ndio tuwe kwa njia ya kisawasawa. Tuheshimu serikali ambayo tuko nayo ya Rais William Ruto. Kazi imefanyika. Mwingine amesema hapa ati kupiga debe ya Ruto. Mimi nitaendelea kupiga. Unajua nchi hii ilikuwa imeibiwa pesa zote. Rais Ruto aliingia akiwa amewachiwa bilioni 93. Hii pesa ilibebwa na wengine hata wakawekwa chini ya buti ya ndege mpaka UK. Pesa walibeba magunia na malori. Sasa si ati sisi hatujui. Kama iko mwanaume ambaye amekazana na ameumia na nchi hii ni William Ruto. Na wale waliiba pesa ndio wanasumbua nchi hii. Na tunaambia hawa waachane na Ruto, wampee muda yake afanye kazi vile hao walifanya. Mimi nataka kuambia Rais Uhuru, former president, kinakanaka na media ndio hii, kwamba Uhuru awachane na siasa. Alimaliza wakati wake kama president, na si ati aliperform vizuri. Hii madeni yote ya trilioni 11 yeye ndiye aliwacha. Na Ruto anang'ang'ana kulipa. So apee Ruto time yake. Uhuru awachane na siasa, akule pension yake. Hiyo ndio kitu message ya leo. Awache kabisa. Awache kabisa. Hebu nione wale wanasema awache kabisa, awache kabisa, awache kabisa. Awache kabisa na awachane na Ruto kabisa. Tumeleta gavana mpya kutoka Chikoni. Mpya. Yule ambaye hana dosari yoyote. Salikho nende embilwa abundu ta. Sio mwizi. Gavana mkakamavu. Gavana mchapakazi. Gavana yule anajua anatoka wapi, anaenda wapi. Mnamjua jina yake? Nenye mbulile bali nanu? Nono neno mandi timu, timu, muloma muli si mimi, ni sisi. Kwa vile sio, ni sisi wote ndio ambao tunataka kupigia timu kura. So, seli bali iwe wengene ta. Oloma oli si mimi, ni sisi. Unasikia hiyo? Hiyo ndio slogan yetu ya Tim Wanyonyi. Hata ndio ya daktari. Sio mimi, ni sisi. Waulile?
Khekha mbone kali mutila network. Team, team. Eh? Hiyo sauti hiyo ni asi sana. Eh? Team, team. Si mimi, ni sisi. Sasa muuze ujumbe kila pahali. Uza ujumbe ya Tim Wanyonyi. Uza ujumbe ya Rais William Ruto. Opposition ya Kenya haina miguu. Inaenda na makoti. Makoti inaenda na makoti. Tunataka opposition ilikuwa ni Raila peke yake. Lakini hii vitu ingine vinyangarika hii, hawana mbele, hawana nyuma, hawaoni Kenya inatakana iende wapi. Hata president akishukisha mambo ya kama juzi, anasema wafanyakazi wale wanapata pesa kidogo hawafai kulipa ushuru, wanapinga hata ushuru ya mtu ya mshahara ya chini. Yaani kazi yao ni kupinga kila kitu. Yaani hawajui maendeleo ni nini, na ndio tukasema hatutahusiana na watu kama hawa, na mwananchi wa Kenya ushike network vizuri, tusaidiane na Rais William Ruto, turudishe Ruto tamu yake ya pili. Mambo ya gavana wa hapa hapa, gavana hii kujiweka na ukora, ati yeye, oh, sijui anakuwa ati sijui coordinator ya re-election ya president. Hakuna kitu kama hiyo, na hatutaki mtu mkora, hatutaki mtu muongo. Tunataka hawa ni imposters, anajiimpose kwa kitu ambaye president hakumweka. Na yeye kama alishindwa, Wetangula alimwachia hapa Kabuchai MCA, akashindwa kudeliver. Kama unashindwa na MCA, unaweza kudeliver region namna gani? Hata kaunti ya Bungoma peke yake, hata kutembea hata kwa hapo kwa car park. Hiyo ya magari peke yake hawezi tembea, hana mtu. Sasa mtu kama huyo aende akule retire. Hii kaunti imeibiwa, kaunti imeibiwa, na tunataka watu ya anti-corruption, sio kufuata vikesi vidogo vidogo. Tunataka wafate watu wale wamekula billions and billions of money, na kama hawafati hiyo watuambie ni kwa nini. Kwa nini hawezi fata hiyo? Kwa nini? Kama miti ya Christmas tree ati 3.6 million. Yaani na mwananchi mama masikini ako hapa, kijana masikini wako hapa. Miti tu hii ya kukata cypress inakula milioni 3.6. Eh? Kwani huyo ni gavana gani? Yaani wanaiba tu pesa ya wananchi kiholela. Wefu number one. Na tunataka wewe Mutiembu, angalia hapa. Wewe tulikutuma uende ufanye kazi huko. Sio na ku oversight. Fanya kazi yako ya oversight. Sio kwenda kukaa tu huko unakaa tu. Na wewe ni chair ya finance. Tunataka ulete pesa kwa hao wamama maskini wafanyie biashara. Hiyo ndio kazi ulitumwa kufanya. Lakini sisi hatutasema tu ati, oh, watu wanaongea, sijui nini. Hiyo haina maana kwetu. Wewe fanya kazi tulikutuma. Muda ikifika, hata mimi Waluke, kama sijadeliver, kama Mutiembu hajadeliver, kama Nangulu hajadeliver, kama Tori hajadeliver, PO box wapi? Nyumbani. Ndio hao watoto watoko wapate watu ambaye wanaweza kuwasaidia. Na sisi hatutakula sura ya mtu. Mimi vile niko handsome, mmekula sura yangu? Hapana. Tunataka Mutiembu vile ako beautiful, mnakula sura yake? Hapana. Tunataka watu wafanyiwe kazi kwa ajili ya mlipigia sisi kura. Mnatusikia namna hiyo? Basi, wewe kama ametoka, ametoroka tena. Leo kama ametoroka, oh, ako. Basi namulala omusani basi. Nono ewe edala yo nomina bana. Haya, waliuliza mambo ya barabara na jana spika alijibu. Hii barabara once imewekwa kwa serikali, contractor amekuja, na huyo contractor alikuwa mwerevu sana. Akaanza huko Nalondo, akasonga, akakuja, akaanza hapa. Yaani ashikilie. Kama hawezi maliza hii lami, ikifikia mwezi wa 6, kama hajamaliza, Tunamtoa bila shaka, lakini lami inawekwa. Siku ya Jumanne mimi naona Chirchir kuhusu mambo ya hii barabara, na mwenye aliuliza hapa, saa hii tunafanya lami barabara ya kutoka Lwakhakha, wanafanya upgrading. Hata ukienda huko utakuta machine, utakuta watu, utakuta lami na inafanywa, inatengenezwa. Kwa hivyo William Ruto anachapa kazi, na hatutaki watoto sura mbaya kama huyu kuja kuongea vitu ya ujinga ujinga hapa. Ati mimi sijui speak, ati anataka senate. Senator gani inaweza pewa kakitu kama hiyo? Kwa hayo machache, msimame na Ruto, msimame na team na mlinde Sirisia yetu. Asanteni sana. Oh, bali hamjatoa msaada, naambiwa hivyo.